Studio Subantare.
Ah, Yego. Ehe. Niite mjita mweusi kama tairi ya gari. Ukipenda niite Mkono Jiwe, msanii wa nyimbo za hasi. Kelewe yo. Leo nimekuja na wimbo wa kuzungumzia umaskini, wanaodharau wenzao. Sikilizeni sana mashabiki zangu, umaskini ni mbaya. Usimdharau mtu eti kisa masikini, usimdharau mtu eti kisa masikini.
Usimdharau mtu eti kisa ni fukara. Usimdharau mtu eti kisa ni fukara.
Manyanyaso ya nini ndugu, duniani tunapita. Manyanyaso ya nini ndugu, duniani tunapita. Masikini naye mtu japokuwa hana kitu, masikini naye mtu japokuwa hana kitu.
Wapo walokuwa nazo leo wako wapi? Wapo walokuwa nazo leo wako wapi? Kikubwa ni heshima, jamani tuheshimiane. Nikilala na njaa hapo ni kwangu mimi. Shida zangu nazijua mwenyewe. Nikilala na njaa haikuhusu wewe. Kila mtu alizaliwa na nyota yake, kila mtu alizaliwa na magumu yake.
Ukiona nina shida niache na shida zangu, so kukaa unaniongea we. So Mungu, Mungu ndo anajua riziki yangu ni lini, alishaipanga kabisa, ipo lakini itachelewa. Umasikini tumezaliwa nao sisi, baba alikuwa mkulima tena wa tikiti. Tumekuwa na maisha ya kuungaunga, mama alikuwa nauza mboga sokoni. Shule tulienda mvua ikiwa inanyesha, tulisoma kwa mateso, Mungu anajua.
Mungu hamtupi mja wake, leo tumekuwa tunatafuta pesa tuwatunze wazazi. Tumeteseka sana, tumehangaika sana. Kuna wakati tulirudi nyumbani, tulikuta chakula kipo nyumbani.
Masikini leo napiga bodaboda, natafuta wazazi wangu goja goja, natafuta
Natafuta, nikipata pesa nitarudi nyumbani.
nitajenga nyumba ya kifahari.
Tena huku niliko napambana usiku hata silali.
Kweli kabisa, Mkono Jiwe ninapambana waka, hata usingizi siupati. Umaskini huu jamani, unafanya tunakesha barabarani na bodaboda, tunahangaika uhakika jamani. Mungu tusaidie tu jamani.
Riziki yangu ni lini itashuka, ni Mungu anayejua.
We Mkono Jiwe,
Tena napambana,
ajili ya masauti
nikipata ntarudi nyumbani.
nitarudi nyumbani.
Nimekuwa nahitaji kuwa mahali ni wapi nitatoa?
We nahitaji kuwa mzee ya kukata shombo,
Mimi ni mtoto wa kiume, nitapambana, nitasaka pesa usiku na mchana.
nitapambana. We
Ubaya, binadamu amezaliwa na ubaya, na najituma sana.
wamezaliwa na ubaya, najituma sana.
Maneno mengi sana yanatoka, eti hatuna kitu.
Eti sisi we una pesa eh?
Najua we una pesa, najua we una gari.
Kwa vile una gari wewe ndio unaanza kutuhangaisha sisi ambao hatuna pesa. Utajiri wako utumie vizuri. Mimi sio masikini, make bado niko hai muda wote, na mimi naweza nikawa tajiri kama wewe. Usimdharau mtu eti kisa masikini, usimdharau mtu eti kisa masikini.
Usimdharau mtu eti kisa ni fukara. Usimdharau mtu eti kisa ni fukara.
Manyanyaso ya nini ndugu, duniani
Aliwa na magumu yake.
Kila mtu alizaliwa na magumu yake, shida zake. Mimi shida zako siwezi nikazijua wewe, na mimi shida zangu huwezi ukazijua. Kwa nini sasa tunafuatiliana namna hiyo? Mungu hapendi hivyo. Nilishawaambia binadamu wote ni sawa. Kwa nini sasa wewe unapenda kuwadharau wenzio? Usizarauliane ndugu yangu, masikini naye mtu tu. Japokuwa hana kitu. Sikilize sana ngoma ya Mkono Jiwe linashusha upya.
Umasikini mama we umasikini. Umasikini mama we umasikini. Umasikini minalia umasikini. Umasikini minalia umasikini. Umasikini minalia umasikini. Umasikini nalia. Umasikini nalia. Umasikini nalia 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 nalia. Umasikini yeah.
Gege kine nale nango producer Kajogo Sherembi Studio, sikilizeni manyuzi anaitikia. Bana, hiyo biti inanikumbusha kipindi bado niko mvuvi. Aise, nimekumbuka sana Ukerewe pale Ghana bana. Wanangu we wa Ghana, salamu ziwafikie hapo Ghana kisiwani mpaka Kamasi hiyo Goziba. Bana, salamu ziwafikie huko. Chibine mama, chibine baba, chibine dada, chibine kaka, chibine mama, chibine bone, chibine kaka, chibine bone, zungusha dada, kiuno chako, zungusha dada, kiuno chako. Sijaona makeke, zungusha kiuno. Bana. Bana, Salamu zangu zimufikie ya leo kali ukiwa pande za Kafunzo, salamu zikufikie blaza. Leo niko na la umasikini. Umasikini ni kazi. Nifanyeje blaza ya leo kali na mimi niwe tajiri, nipate pesa, nimiliki magari? Blaza, nishauri jinsi gani ya kupata gari na mimi nimiliki? Ndugu yangu, umasikini umenichosha. Ninapiga bodaboda, wenda nitafanikiwa. Tupambaneni tu ndugu zangu kwenye bodaboda, tunaweza tukafanikiwa. Msiulize hii biti imetokea wapi, iko ndani ya Sherembi Studio. Nipo na producer mdogo mdogo tu, muite Kajogoo. Muone pale Kajogoo atarekebisha mambo vizuri sana. Ndugu zangu ambao wajanipata, hii nyimbo inazungumzia umasikini, maake matajiri yani wamekuwa na ile roho mbaya. Wengine wapo wenye roho nzuri, wengine wapo wenye roho mbaya. Kama ninayemzungumzia huyu, wewe kumiliki gari tu maneno yanakuwa kibao. Acha hizo ndugu yangu, maisha ni safari, huwezi jua kesho. Lisebu lisebu abasukuma bakayombaga. Lisebile bagosha olena ena lepandagira pandagira. Utobona gemba zomo jabiziraga jabizaga moja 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 moja. Yeah. Wapi shitalembera, salamu zikufikie blaza Nyanda wa Kisukuma mwenoyo. Sikiliza mkono jue baba la baba lulembera kama da.
Chafu. Anaweza akategeshea tu, uwe na deni kidogo, anakunyang'anya pikipiki. Acheni hizo roho jamani. Kiamua kumpa kitu mtu, muache naye afanye kazi, afanikiwe kama wewe ulivyopata. Anaongea Mkono Jiwe hapa hivi. Ukipenda niite Mjita mweusi kama Tiger gari. Bana. Niite Mjita the boy. Au ukipenda niite Jirambwene. Yote hayo ni majina yangu tu ndugu zangu. Mtakalochagua tu nyie wenyewe jina. Lolote lile. Bana. Leo nilikuwa na laumu maskini ndugu zangu na wale wa bosi wa roho chafu chafu. Leo Mkono Jiwe alikuwa anawazungumzia. Badilikeni sana, unavyompa mtu kitu au kimwajiri, kuweni na moyo na yeye afanikiwe. Hayo ndo maisha. Ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri sana. Kwa Mkono Jiwe ni pongezi kubwa sana. Bana, shukrani kwenu mashabiki zangu.
Kajogoo kwenye migi migi sini.